Okay, haya Cox, karibu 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 kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Okay. Cox, jina lako kamili ni nani?
Na majina mengi.
Una majina mengi? Ah, tupe yaliyopo.
Maana nasemaje?
Naitwa Amani Dickson Mluwafu.
Ongelea kwenye maiki.
Oh, sogelea kipaza.
Alafu mbona wewe unakuwaga mjanja mjanja?
It.
Sasa hivi imekuwaje? Mbona umekuwa mpole namna hii?
Ah, huyo kuandika sana.
Mjanja kwenye kuandika.
Huyu kuandika ujanja.
Kwenye kuongea uwezi.
Ni mstaarabu sana.
Aya! Hapo kwenye ustaarabu Cox umetupiga. Eh? Cox unaitwa nani?
Amani Dickson au Coxian Dickson.
Ah, Coxian Dickson.
Ah, kumbe Cox ni jina lako kabisa.
Kuna jina lingine siwezi kuambia, watu watacheka.
Hebu litaje tu.
Jina gani?
Ah, hamna, ndo tuna majina yetu ya
Lipo tu. Nadhani wewe atakuwa amelisahau, nashukuru Mungu.
Mimi nilikuwa nimesahau.
La kiukoo ukoo.
linaitwaje?
Lutengano.
Ah, Lutengano.
Lutengano.
Wewe jina lako la ukoo nani?
Mimi Mgaya. Ah, nakumbuka kwa sababu
Mgaya. Ah, anakuuliza jina lako la ukoo nani?
Mgaya.
Mgaya. Idris jina lake jingine Mgaya.
Mgaya.
Wewe Lutengano.
Lutengano.
Wewe
Ambali.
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 Wewe Mtage.
Mimi Mtage.
Mtage. Ah, wewe mkubwa shule.
Ai ai ai.
Mama.
Mwanangolo.
Mwanangolo. Haya wewe.
Mwanangolo. Mgale.
Mgale.
Wewe naye wewe. Majina yako yote mazito. Sasa hapo hasa Kangwe na Mgale
Kwa maana yake
Kango. Bora
wapi na wapi?
jina
hata ili kango.
Bora hata Kangwe.
la katikati ni lipi?
Bora kango ndio ningekuwa la ukoo.
Jina la katikati ni lipi?
Nani babu huyo wakupa hilo jina eh? Ba bonge wa kwenye bera.
Kango Bernard.
Haya, Coxi, na nyinyi pia mnaweza wasikilizaji huko kupitia YouTube mkamuuliza, yuko hapa live siku ya leo, tukazungumza naye mawili matatu. Mama Swila anakusalimia wa Kariakoo, anakusalimia sana.
Bwana Dida, nikotaka kukisema Cox bwana ni Cox of course ni blaza ambaye Mbeya maarufu sana. Mimi nimesoma Mbeya, kwa hiyo nikiwa mdogo kabisa nimesoma na wadogo zake.
Okay.
Kwa hiyo sasa Cox aliwahi kuja kutafuta maisha wapi? Dar
Mbeya.
Mbeya.
es Salaam, Dar es Salaam.
Ah, okay.
Oh, kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya. Sasa alikuwa anarudi Cox akija anatutembelea shuleni, anatukusanya madogo wote, hizo story alivyotufunga kamba hapo.
Muongo.
Kwa hiyo akawa anatuletea kwa vitu vingi shuleni pale nini na nini, nguo nguo kwa madogo madogo kwa yaani ukimuona vile Facebook Cox wa Dar es Salaam ndio star wetu.
Okay.
Kwa hiyo Cox ni kama blaza. Sasa una miaka mingapi? Umenipita parefu mzee wangu.
Ni mkubwa.
Mtu mzima.
Ni mkubwa sana. Mtu mzima.
Lakini ulali
Halali Cox.
Ndio maisha yangu.
ndio maisha yako uliochagua.
Ndio maisha yangu.
Okay. Cox ni nani katika mitandao ya kijamii unajulikana sana na umeanzaje? Na kuna mtu kaandika, Dida mwambie Cox nimelia sana kukuona hapa siku ya leo. Ndio msemo wako mkubwa zaidi. Okay, anaitwa Clever Girl huyu eh?
Ndio mimi ndo nimeanzisha msemo. Mimi ndo nimeanzisha msemo.
Wewe ndio umeanzisha msemo nimelia sana.
Misemo mingi Instagram mingi sana mimi naianzishaga misemo. Inakuwa mikubwa.
Usogelea mic hapo, sogeza na kiti.
Misemo mingi sana Instagram mimi naanzisha na inakuwa mikubwa.
Msemo wako nimelia sana. Nyingine?
Ndizi kwenye mchemsho.
Ndizi kwenye mchemsho.
Ndizi kwenye mchemsho.
Betri imevimba.
Ndizi kwenye beti
Beti limevimba.
Beti limevimba.
imevimba.
Andazi limeingia oili.
Andazi limeingia oili.
Na misemo yangu mingi sana.
Okay.
Haya maneno unayapataga wapi Cox?
Kichwani tu mimi ni mzoefu mtandao. Kichwa kichwa ya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia picha au maudhui ya kitu unajua.
Yaani kangaa tu kitu naandika neno ambalo watu wengine najua hawezi kuandika wala kulifikiria. Mimi naliandika. Watu wanapenda, wana reply, wanalipenda na wenyewe
Okay. Kulitumia.
wanaanza kulitumia.
Mwanzoni umaarufu wako kabla hujaanza kuwa kwenye kucomment sana, watu walikuwa wanakufahamu katika kuandika vistori vya hadithi vile. Ulikuwa unaandika sui, alikuwa anaandika sui bwana nani, ulikuwa unaitwa Chogo nini?
Mimi ni mwandishi mzuri sana wa story. Chogondizi.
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 Chogondizi
Ilikuwa jina langu Facebook. Unajua mimi watu wengi hawajui. Mimi
Sogeza kiti mbele.
Sogeza kitu.
umaarufu nimepata Facebook, sio Instagram.
Facebook.
Mimi ni mtunzi wa story mbaya sana.
Aha, okay.
Nilikuwa mtunzi wa story, nilikuwa naishi kwa sababu ya story. Mimi nimeanza maisha yangu kupanga ghetto nini kwa sababu ya story. Nilikuwa naandika story Facebook, nilikuwa baadaye watu wameanza kuzichukua wanaweka kwenye blog zao wanapiga hela.
Ya story.
Nilikuwa na hii issue. Kwa hiyo nikaacha kuandika Facebook, nikatengeneza magroup kama 6 hivi. Kwa hiyo nilikuwa naweka watu kwa zamu.
Kwa zamu ya.
Nauza story zangu. Nilikuwa napata hela. Nilikuwa nashinda ndani tu stock asubuhi hadi usiku. Naandika story tu.
Yaani wewe ni kuandika story tu lakini
Story tu kwenye magrupu nalipwa.
Story.
utoki ndani wala nini, lakini maisha yanaenda.
Maisha yanaenda. Ifike siku napiga mahesabu yangu, naanza kujiachia.
Maisha yanaenda.
Maisha yanaendelea.
Umeacha lakini
Naenda kula bata.
Sasa nimeenda, nilivyoingia kwenye biashara sasa nikawa natingwa, nikaenda Kariakoo kukimbizana kimbizana, kirudi nyumbani kuandika story nimechoka.
umeacha sasa kuandika.
Watu wakaanza kunimind kwenye magrupu, na tutapeli hela zetu. Hatuoni story.
Ndio.
Nikaona sasa itabidi nifanye kitu, nifanye maamuzi. Nikafuta magrupu yote, nikadili na biashara.
Ukabaki na biashara.
Ila na mpango wa kurudi kwa sababu kuna watu wamenicheki hapa, watafanya mpango mmoja hivi. Na mpango wa kurudi
Okay.
Unarudi na Chogondizi hiyo hiyo.
kwenye story. Chagondizi narudi kule.
Okay, Cox yeye sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa tu katika mitandao ya kijamii na vitu kama hivi. Kijana ambaye anapambana, anatafuta
Anapambana.
Kweli.
hela yake na hata akila bata mwacheni yale bata. Cox unalala sanga? Unalala Jumatatu mpaka Jumatatu. Unalala siku ngapi hapa katikati?
Kwanza mimi ninapoishi kwanza.
Nadhani watu wengi mnapajua Tabata pale napoishi.
Mm.
Duka langu liko stendi Tabata, nyumba yangu ipo kwa nyuma. Kwa mimi nimezungukwa na sehemu za mimi kama sema viwanja vyenu ambao tunakutana pale.
Mm.
Mimi wanazunguka tu.
Mm.
Kwanza mimi napoishi, mimi naishi juu, gorofani.
Mm. Mm.
Asante.
Chini kuna klabu.
Eh?
Huo ni kweli, watu wanajua napoishi. Mimi naishi juu, chini kuna klabu.
Mhm.
Maana yake nikichungulia dirishani hivi naona watu wana kwa mimi
Wanavyoingia.
Wanaingia.
kulala mimi ni kazi sana kwangu. Na hata nisipotoka nilikuwa nyumbani tu, mimi nalala saa 9 saa 10, hata nisipotoka.
Mm. Mm.
Nikishika simu yangu mimi nalala saa 9 saa 10.
Mm.
Yaani siwezi kutoka kwenye simu, mimi hadi watu wote Instagram walale, mimi ndo nalala.
Unahisi kwamba yani kabisa.
Nakwambia mitandao ni utumwa Dida.
Yani
Yaani
Utumwa.
ukishika simu yako unalala saa 8 saa 9.
saa 9, yaani hata kama najitahidi ila nashindwa, siwezi.
Ushazoea.
Naweza niseme labda nilale saa 7.
Ukilala mapema basi unaumwa.
Nikichunga 7:30 tu Juma kaposti, nasema mama usilale. Naamka nakunywa maji narudi mjengoni.
Kwa usingizi wako saa ngapi Dida anachokuuliza una saa ngapi?
Saa 10 mara nyingi.
Saa 10 alfajiri.
Saa 10 usiku.
Saa 10 ndio muda wa nalala mara nyingi sana.
Na kuamka saa 4 asubuhi.
Saa 4. Saa 4 asubuhi.
Muda mzuri.
10, 11, 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 4.
Na saa 7.
Masaa 7 kafikisha
Masaa 7 at least.
At least.
Anatokea masaa 8.
Masaa 8.
Kwa binadamu wa kawaida.
Ongeza hata saa 5.
Okay, ongeza.
Mimi mara nyingi naamka saa 4. Yaani lazima saa 4 niamke. Hata niweje, hata niwe nilikesha, lazima saa 4 niamke.
Lazima saa 4 uamke.
Una kitu kimoja Cox, wewe unapenda sana kucomment kwenye page za wenzako. Unaweza ukaandika kitu hata kinaweza kikamboa yule ambaye mwenye aliyeweka posti yake. Lakini wewe ukiguswa, matusi unavyoyaporomosha, unavyomchamba mtu, kwa nini?
Hataki kabisa kusikia hizo habari.
Sasa kuna kitu hatuelewi. Unajua mimi na comment sana kwenye page za watu. Sio kwamba najifanyisha, mimi ni kitu ambacho mimi nimezoea.
Mm. Na ucomment vibaya, mimi sioni kama na comment vibaya.
Na si vibaya. Na sio kwamba na comment kwa watu wote. Mimi na watu wangu.
Mm.
Page za watu siku nyingi mimi na page zangu.
Mm.
Unajua sisi huwa na comment sio zote.
Mm. Mm.
Sasa mtu mwingine anataka yani kunipima mimi akili yangu ipoje.
Imani.
Mm. Anakupima imani.
Kama Cox yupoje kwani nimguse kidogo. Sasa hata mimi unaweza kunigusa kumbe niko sehemu zangu tayari niko vitu vyangu.
Ushawaka.
Nishawaka mimi sasa siwezi kuacha hivi hivi.
Mm.
Hata nikuulize siku nyingine tena usirudie. Na hamna mtu ambaye amewahi kunigusa akarudi mara mbili.
Mm.
Akarudi mara mbili.
Hawarudigi.
Arudi, huwezi kurudi.
Okay.
Anarudije?
Huwezi kurudi.
Unamjibu nini yule shabiki yako ambaye alisema kwamba anakuona sana kwenye bodaboda?
Haya, roho iliniuma sana.
Ilikuma roho.
Ile siku nusu nivunje kibubu changu nikanunue gari. Ananiambia eti Cox, bodaboda zinakupendeza.
Ndio maisha yako sasa.
Boda boda sasa?
Bodaboda zinakupendeza sana Cox.
Alikuona kumbe.
Aliniona na picha alinipiga.
No.
Ah, alikupiga na picha.
Nikamwambia please picha usipost. Ndanunua gari nisamee. Niomba msamaha hapo ni mdada.
Mhm.
Akakwambia bodaboda zinakupendeza kweli?
Nimekuona mpira Ubungo, bodaboda zinakupendeza. Siku hapo niko kwenye boda hapo na mimi nilivyo. Niko kwenye bodaboda. Niko sehemu tu simu yangu lazima mkononi.
Mm.
Labda kwa nini boda vile ikabidi na bodaboda usimama mara moja mwanangu.
Ukamwomba.
Nikaangalia huku na huku nilikuwa na sio ni mtu. Nipeleke. Ya nitaka nishuke nichukue na bajaji.
Yaani umaarufu ni shida sana.
Umaarufu shida.
Shida, shida sana.
Sana.
Lakini bodaboda haina tatizo, kila mtu na nani yake.
Shida mno, shida mno. Haina tatizo sasa, unajua ngoja nikwambie, watu wanahisi kwamba kila aliye maarufu lazima amiliki gari.
Na mimi ndo usafiri wangu kwa sababu mimi
Kumbe maskini mgumu kuna wengine
Tutauana.
na mimi ndo usafiri wangu.
Mfano umeona
Kuna siku
Kwa hiyo sasa hivi sasa baada ya kupata hiyo na ukasikia uchungu, umeshanunua gari au bado? Au ndio uko mbioni?
itabidi ninunue tunapoelekea sasa hivi. Itabidi ninunue. Mambo yashakuwa mazito.
Nunua ndugu yangu, nunua.
Mambo yameshakuwa mazito.
Mimi nishaenda na mtu sehemu, nishaenda na mtu club hivi.
Mm.
Tutoka nje, tumpaki wapi gari?
Anakuuliza.
Umpaki wapi gari? Yaani anakuwa mimi na gari kwa akili yake.
Kila mtu
Mm.
Nikamwambia hivi, nipaki pale mbele, basi tuzungumze kidogo afu tuondoke kabisa, mimi niondoke nimwache. Kwa sababu ningeumbuka.
Umemkimbia?
Okay. Kizazi chenu Cox, mmekulia Kariakoo. Vijana wengi kizazi chenu ndio kile kizazi ambacho mlianza kuonyesha.
Wasafi, Wasafi FM.
Haya haya. Wakazi wa Chanika Nyeburu na vitongoji vyake, mko tayari? Ni wale wale wana mashamsham kutoka Wasafi Media. Namzungumzia Juma Lokole, Idris Kita, Ankali Mambi Producer, DJ Roger Kiss na dada lao kubwa lao naitwa DDIDA Dida kutoka Mashamsham. Sasa basi tunakuja pande za Chanika. Hii itakuwa ni siku ya tarehe 28 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, siku ya Ijumaa, ndani ya Chanika Nyeburu katika ukumbi wa Kitengo Park. Sasa basi tunawadondosha Jahazi Modern Taarabu chini ya Mfalme Mzee Yusuf, Hadija Yusuf, Leila Rashid, Fatuma Mcharuko, Chibidayo, Kigoma cha Shishimbi, Kigoma cha Shishimbi, MC Sudi, Beberu Nation, Hanifa Maulidi, Miriam Amor na wengine kibao. Kwa kiingilio cha shilingi 5,000 tu. Tukutane ndani ya Chanika Nyeburu kupata bonge moja la burudani ndani ya ukumbi wa Kitengo Park. Unakosaje sasa? Itakuwa ni siku ya Ijumaa. Ukikosa jibebe bebe.
Naomba nisaidie kushare.
Okay, tuko na COX Dawayao kwa jina la wengi ambalo wanamjua. Tulikuwa tunaendelea kumuuliza maswali na hata wewe ambaye uko katika Instagram, kuna mtu anasema hivi, Salma Masudi, Cox una udugu wote na Gigy Money?
Nakuuliza. Okay.
Amna, rafiki yangu tu.
Ah, ni rafiki yako tu.
Dada wa mjini mjini damu zetu zimeendana basi yani nimetoka kumkubali.
Hizi dada wa kimjini mjini.
Hata ukiangalia picha yangu pale ni mtu wa kwanza ambaye mimi nimempini pale.
Mjini.
Picha zake nimezipini.
Okay.
Okay, unampenda. Okay, nilikuwa nakuuliza Cox, nasema katika kizazi chenu kile cha wafanyabiashara, wengi watakubaliana na mimi, hata Juma nafikiri unaelewa hili. Wakina Cox ndio ulikuwa ukiwakuta hao ndio wataalamu wa kukuchukulia nguo, walianza hizi biashara.
Si ndo anzilishi.
Sure.
Kariakoo anakuletea sehemu yoyote huko. Mmeanzaanza mpaka na wakina Alex wale na madogo wengine saizi na maduka yenu mmeshatoka. Vipi unapamisi bado Kariakoo?
Mimi bado nipo Kariakoo. Siwezi, yani mimi hata niona maduka mimi mtaani siwezi kuondoka Kariakoo.
Bado upo Kariakoo?
Sasa pale tayari nina mipango yangu. Nikiondoka pale nitapoteza vitu vingi. Niko Kariakoo.
Kwa haraka haraka pale mna umoja wenu ama nini?
Yani pale naweza kusema labda kuna watu kuna makundi na makundi watu wamejitenga. Mimi nilipoanzia biashara tuna umoja wetu, hadi tuna group, mtu ukiumwa ukifiwa, tu tunachanga, yani tuna umoja mzuri sana. Ukiumwa ukifiwa tunachanga, tutakuja kukuona.
Okay.
Sita yani na huo umoja mimi nadhani mimi ndo niliutengeneza tu kipindi hicho. Sababu mimi watu online, mimi ndo ukiongea tano tano bora waanzishe online, mimi nipo. Mimi Kariakoo muda sana. Vijana wangu sasa hivi wamenikuta pale Kariakoo kwa muda. Kwa hiyo nilifanya vijana kwa nilitengeneza group, ipo group letu, kwa ukiumwa, ukifiwa, ukiwa na tatizo tunachanga tunakuona. Kuna yani ana gauni nyingine, yani watu kila mtu yani kuna makundi na makundi.
Okay.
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 Ama mmoja usema mmoja wote au
Black Beauty anasema mara nyingi anakuonaga Banana. Je, unaishi Kitunda? Hapo umesema unaishi Tabata na kila siku namuona Banana anashuka na gari za Kitunda.
kwanza mwambie mimi sije kupanda gari na miaka mingi sana. Siwezi kupanda gari, ni usumbufu. Mimi ni maarufu mwambie.
Black Beauty.
Mimi nishapanda mwendokasi, mimi nilipata shida kwenye mwendokasi. Usidawa yao. Dawa yao. Yaani watu wanaona kitu cha ajabu. Hapo mwambie Kitunda nilikuwa naishi miaka najitafuta miaka mingi sana. Nilikuwa najitafuta. Nilipojipata nikahamia Tabata. Sababu mtu aliyoleta mjini alikuwa anaishi Kitunda, ni kakaangu.
Ah, okay.
Kwa nilikuwa naishi kwake mwanzo. Hadi naanza kuishi ghetto, nilivyokuambia nilianza kuandika story nikahama kwake. Nilikuwa naishi ghetto Kitunda. Ila nilivyokuwa na familia, nilikuwa sasa kunishaka nimezoeleka. Kuna vitu vingine vinaweza vikaathiri familia yangu. Ikabidi nihame, nikahamia Tabata.
Ha, Sharifa Mandimu anauliza, je, ulishawahi kufungiwa na Instagram kwenye upande wa comments?
Mara nyingi sana nishafungiwa, akaunti yangu nishachukua na Instagram, wakataka maelezo yangu, wakataka picha zangu.
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana nishafungiwa.
Kwa nini wanakufungia?
Mimi nafujo sana, dile wewe mwenyewe unajua.
Kwa kucomment
Mimi nafujo.
Wana kuripoti.
tu vipi?
Na posti sana na comment sana, kuna wengine watu wengine wapendi zile comment wanaripoti.
Ah,
Wana report
Kwanza mimi mwambie mimi ndo mtu ambaye anaongoza kublokiwa na mastaa wengi.
wanaripoti.
Kublokiwa.
Na mastaa ambao wamekublock ni nani na nani?
nani na nani amekublock?
Na kuna mmoja siwezi kumtaja kwa sababu nipo kwake.
Ah, Diamond. Diamond amekublock.
Mimi ni block, alafu naomba sana nitoe block kwa sababu ilikuwa miaka mingi. Kipindi kile cha kuna magrupu ya Wasafi unakumbuka? Mimi niliomba niwe kwenye grupu la Wasafi. Niliombaga kuna mtu ananijua aliniweka. Sasa kule jota mimi mdomo wangu, sio niliongea nini wakaanza kunichamba. Sasa mimi sikubali kushindwa, nabishana nao. Huo ugomvi ukahamia Instagram. Kwa sababu kwenye grupu wote nikabidi nikausha sababu wapo wengi. Unajua Wasafi walikuwa na umoja wale. Enzi hizo WCB group nini?
Yeah.
Nikaona sasa huko umenizidi, ikabidi niende Instagram kwa Diamond kwenye page yake. Sasa comment bado nilimsifia, mnafiki toka hadi tukataza usimwongelee bosi wetu. Tena Insta anakataza comment. Kwa tukata kuchambana na Instagram. Naamka asubuhi nakuta nimekuwa block.
Block.
Diamond kamlima block COX Dawayao.
Kani. Alafu
Uko katika redio yake hapa unapata nafasi ya kumwambia.
ni kwenye redio yake, afu wadogo zake marafiki zangu kama nyinyi, yani familia yake familia yangu sasa mimi madensa wake wadogo zake pale tu kasi huwa naomba isha pale Momo Tosi bwana mwambie brother mimi nitoe mimi shabiki yake.
Ndio.
Sasa nashindwa kumjua watu wengi wanauliza kwa sababu kwa Diamond comment.
Sasa huko wanakopeleka ujumbe, labda saa nyingine na wenyewe wakifika wanaongea vitu vyao, wanasahau mambo mengine.
Wanaongea vitu vingine tofauti. Sasa hivi anakusikiliza.
Labda wewe sasa hivi yupo anakusikiliza na anasikiza redio.
Na watu wengi wanauliza kwa sababu comment kwa Diamond. Hawajui kile kilicho moyoni mwangu. Hapa sababu hapa ndo naumiaga sasa. Natamani ni comment kwa yani watu wafurahi, watu wanapenda comment zangu, mimi napendwa.
Ndio.
Yaani Instagram kwa mtu anapenda, mimi napendwa Instagram, watu wanapenda comment zangu. Kwa napenda comment kwenye page kubwa zenye watu wenye kama Diamond vile. Sasa nashindwa na watu wanakuta kwa Harmonize. Na watu una utimu, si una utimu kwa sababu kwa Diamond ndio comment zangu, kwa mimi ameni block.
Kwa hiyo Diamond kakublock.
Kani block ndio.
Kwa hiyo unamwambiaje hapa sasa hivi anakusikiliza na imani?
Naomba ndugu yangu nitoe block kama nilikosea nisamee. Kuna muda mikono yangu inatetemeka nikiona umepost kitu sema siwezi kucomment. Na page nyingine nasema sasa ile haina nguvu hata ni comment watu wanione.
Oh. Unachungulia.
Unataka ile ya COX Dawayao.
Kwa hiyo unachungulia watu unaona hapa ni comment yani kwa maana yanijie kichwani ila siwezi kuandika.
Okay.
Coxi, maisha ya uchawa. Baadhi ya watu maisha yao yanaenda kwa sababu ya uchawa. Wewe kwa nini haukutaka kuwa chawa kama watu wengine? Kwa sababu kufahamiana na mastaa ni lazima uwe na protocol fulani hivi, au uwe mtu fulani ambao unapiga kelele sana.
Uwe nao karibu.
Wewe kwa nini life yako iko tofauti? Umechagua kuwa Ni mtu ambao umeamua kucomment tu na si kuwa chawa wa wasanii?
Kwanza mimi ni fighter. Miaka mingi sana. Fighter mtafutaji. Kwa hiyo kwenye uchawi kwa siku nanali. Sema sama chawa anaishi vizuri. Na wasanii wengi ambao marafiki zangu mimi huwezi kuwachawia sababu utaokota chochote. Umeelewa? Mimi wasanii ambao marafiki zangu hata kwa chawa utakuwa labda wewe chawa tu unenepe tu. Ila huwezi kufanya maendeleo yoyote. Hawaungi. Yaani nikipata msanii anayeunga ningekuwa chawa wake.
Okay.
Okay, labda umesema kwamba msanii wa kwanza ambaye amekublock ni Diamond Platnumz, na wasanii wengine ambao wamekublock?
Wema Sepetu.
Wema Sepetu naye pia amekublock.
Ndio. Aniblock ndio.
Ulimfanya nini Wema?
Kuna kipindi Wema akawa na hasira hasira kipindi fulani hivi. Hadi mwenyewe alicomment, aliandika alisema comment chochote kwa page yangu mimi nakutia block, nadhani Juma nakumbuka.
Yeah.
Sasa kwenye ile post aliyoandika hivyo mimi kielele changu kaniponza pale. Nikala block wewe.
Ukala block. Pia na wewe ungependa naye Wema akufungulie block.
Afisa ninachoshangaa kingine sasa. Wake za dawa wazazi wa Diamond wote wameniblock.
Wazazi wa Diamond wote.
Wazazi wake
Zali
Nani?
ameniblock alafu sijai comment chochote, sasa chochote sijai comment kwenye page yake kwa sababu mimi sijui Kiingereza.
Zari kakublock.
Kwa Zari alipost Kiingereza chake mimi sielewi, mimi najichekesha tu pale. Sijui alipost kitu cha huzuni mimi nikacheka. Kanitia block.
Kwa sababu kwa uje
Zari mwingine amekublock.
Tanasha.
Tanasha pia kakublock.
ulimfanya nini naye?
Haya mambo yangu kielele changu. Ujuaji. Mtu anaposta kama na stress zake unataka kujiandika kwa siku.
Mwaita utani.
Usiingize kwenye mchemsho, haya mambo hajui anaku.
Akulima block.
Anakublock.
Mwingine?
Kwa hiyo mwingine?
Amesa aliblock hapa akanitoa block.
Sasa hivi amekutoa kwenye block Hamisa.
Ya amenitoa sasa sikuelewa hadi leo kwa yake hata uweza hata kucheka naogopa. Sichekage anapitaga tu. Sasa sijui kwa nini alinitoa block.
Okay, na mwingine ambaye amekublock ukiachia na hao?
Ah, wengi. Akushamte.
Anko Shamte.
Naye kakupa block. Uncle ulimfanya nini?
Anko Shamte
Kwa nini?
Sijui.
Haujui Anko Shamte ulimfanya nini?
Hata Mama Dangote sijui kwa nini alinitia block.
Na Madangote akakutia block. Au mambo ya ndizi za kwenye mchemsho.
Yaani familia hii mtu ambaye ananivumilia ni Esma. Esma Mungu ambariki sana.
Na naonaga Esma wanachati kabisa.
Esma mvumilivu. Tunachati kabisa hapa ni comment za baada ananijibu lakini vizuri tu. Hadi sasa najisikia bure mimi inaanza sasa kumsikia.
Mama ulimwambia nini?
Si, nimesahau sijui. Ya tunamsearch naona Madangote sio nikiangalia page yangu nyingine namuona. Nishaya kanyaga hapo.
Anko Shamte
Sijui.
Na unamsearch?
naye kakublock.
Mtu ambaye nakumbuka mimi Diamond tu nilichambana watu wake kwenye group, nikaja kwenye page yake comment nikaanza kuchambana nao akaniblock. Ila hao familia hao wengine sikumbuki.
Ukiachia hiyo familia, maana familia kasoro mtu mmoja ambaye ni Esma.
Kasoro moja, kasoro Esma tu.
Esma peke yake.
Watu wengine ambao wako wasanii.
Ah, sasa wengine na wasahau sababu sio wakubwa.
Ambao wamekulima block. So wakubwa tena
Kama nani sio
Lakini wale wakubwa wakubwa.
msanii.
mkubwa?
Sasa mtu mwingine labda tu song tu nikajichanganya akaniblock sasa yeye ana kitu mimi.
Kama nani wewe? Kama nani?
Ah, na sana wasahau bwana. Mimi
Msanii gani mkubwa ambaye amekublock na ujutii kukublock kwake?
Yaani unaona kawaida tu, fresh tu.
Unaona family life sawa tu.
Wema Sepetu.
Umesema ujutii
Sijutii, naona kawaida tu. Sababu mimi nilicheka. Unaelewa? Sikuandika, nilicheka tu akaniblock.
Na wewe lakini kuna baadhi ya wasanii mwa block.
Kwa una family life.
Sasa nita block msanii gani? Sababu mimi nilivyo tu kitu ambacho hajui, mimi sijafollow wasanii wengi. Ukiona msanii nimemfollow unajua ni mkubwa au na ukaribu naye. Mimi sijafollow kweli hata kaka comment zangu huwezi kuziona kwa wasanii wengi. Ukiona comment kwa msanii unajua nimezoeana naye. Kama ndo wao wanakuja kuja. Hawa wakubwa wengine hawa ni ambao mimi najua sababu ni comment hapa mimi comment yangu itaenda na watu wajue kwa nini mimi na comment. Leo nataka tu niwaambie. Watu wengi kila page una comment unapenda sifa sio unatoa umaarufu. Ah, mimi nafanya biashara. Ndio maana kwenye page yangu kuta ujinga unakuta nini? Biashara.
Biashara.
Tu.
Ila nafanya na comment huo ujinga unaosema ujinga wewe.
Ujinga.
Mimi akaunti yangu si kusponsor. Mimi si watu wametangaza mimi uswalipi. Sisi labda mtu mmoja ni post. Kwa mimi kujitangaza kwangu ndo kule. Kwa sababu mtu mwingine ananiiga una comment kila sehemu, uzai mimi sitafuti sifa wala followers, mimi followers tayari nao. Jina tayari na mimi na jina kubwa kitambo tu.
Sakina anauliza Cox hivi Dida hajakublock.
Adida ananivumilia sana. Mungu ambariki. Dida ananivumilia.
Ushaweka sana mchemsho kwenye dini.
Nishaweka sana sio kina Juma. Mimi ashanizoea ananivumilia. Washajua akili yake ni akili fulani. Mimi na comment ili nifanye biashara, si comment kutafuta sifa.
Kweli.
Followers nao, jina nalo. Mimi na jina kubwa, followers nao wengi. Kwa na comment ili nifanye biashara zangu.
Superstar Cox.
Bwana, wakati unaendelea Cox hapo.
Huyu ni Sakina, lakini Sharifa Madimu anasema ushai kupelekwa polisi kisa comment.
Nimepata hapana sijawahi. Ila nishatishiwa, nishatuma DRB, DM.
Hujawahi.
Okay. Na msanii au?
Na wanaofanya hivyo wengi wananichokoza. Unajua watu wengine mtu anakuchokoza anakupima akili yako.
Ndio mtu kakupima afu unamfumua.
Ehe, anakuja DM nikuchukia DRB labda usipite Chanika. Sasa Chanika ndio fanya Chanika.
Okay. Ndugu zako wa Kariakoo wanakusikiliza. Samba anasemaje? Bora leo upo Wasafi, ganji zinaonekana Kariakoo, baki huko huko mpaka siku ishe.
Hela zinaonekana.
Ah, mimi sizui ganji. Mimi Mimi napata vijana wengi sana wanapata kupitia mimi. Wengi sana, mimi nafurahi sana. Kuna watu wengine wanaomba namba yako na dina wewe, kumbe anataka waone status zangu. Kwa nikipost naye anachukua na anapost.
Awe naangalia.
Unaona wanauliza
Okay, sio kitu ambacho sio kibaya.
ndapata pichi kitu na naelekeza. Yo Mungu bana, Mungu ameweka mkate kila mtu ale. Huwezi kumzuia mtu.
Sasa kwa nini usirudishe mfumo wako wa kuandika story ukaleta katika mtandao wa Instagram, ukapushi kupitia mtandao wa Instagram ili kupata watu ambao wanaweza kujoin na wewe katika group ili upate kipato zaidi?
Nimefungua page ya story. Nimefungua page yangu pale, nimemention pale ile kaka Cox Shoes. Ile mtu kashatengeneza hadi cover za story. Nadhani kuanzia wiki ijayo nitaanza kuandika story kwenye page yangu nyingine, sio ya Cox.
Okay.
Hiyo tushazoea mi comment na biashara tu. Siwezi kuandika story. Kwa hiyo kuna page nyingine kwa ajili ya story.
Kila mtu anayemuona Cox hapa anacheka mwenyewe.
Lazima.
Haya, Cox, kitu gani kwa wasanii usichokipenda?
Dharau. Na kuto kujitoa, na kuto kujitoa.
Kuna mtu kasha kudharau?
Kuna msanii unaweza kuwa unamshobokea wewe, unamshobokea nini?
Ajitoe kwa watu.
Unajipendekeza kwake, unapost nyimbo zake, unapost cover zake. Akona jambo lake hata achipo kuliko unaenda mwenyewe. Ila wewe kuna kitu chako kidogo tu.
Haji.
Haji wala haiwezi kufanya. Sio haji kumuomba tu. Basi sasa naona mambo yangu mabaya. Umeona? Nisaidie hata kupushi, hata katangazo kidogo kwenye page yako na mimi kidogo watu wanichungulie.
Ndio.
Anaweza kaushia, anaweza kukubutiki. Kwa wasanii wengi, yani wanapenda wenyewe wao watu wajitoe, kwa hiyo wenyewe kujitoa hawawezi. Wasanii wengi wa Bongo wanadharau. Ndio maana wengi hawa nini? Wengi hawaendelei, wanaisha juu huko tu.
Aendelee.
Okay.
Wasanii wote wanaendelea wote ni wale ambapo wanajitoa, kama hata kama Diamond anajitoa sana kwa mashabiki wanaona. Ndio maana wanamfika mbali. Ila msanii mwingine nyimbo mbili tu zimeshaiti, kitu kidogo tu kimuomba anakubluti.
Si ndio Sharifa kashakwambia ameshaikujutia, ajui kuna sehemu nyingine alipita tu akacheka, akala block. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo yeye Cox anavipitia pasipo yeye mwenyewe kujua kwa wakati huo.
Hajui.
Kwa hiyo kuna vitu anajutia, lakini kuna msanii kasema yeye ajutii kwamba hata akimblock poa tu, ambaye ni Wema Sepetu.
Wema Sepetu.
Fresh tu yeye anajionea. So Cox, unatoa labda ushauri gani? Labda kuna kitu gani ambacho unataka kuzungumza kwa Tanzania wamuelewe COXDAWAYAO? Yani yeye ni nia yake hasa ni nini? Na katika komenti zake ana nia mbaya, anaweza akaandika naona mchemsho uko kwenye ndizi.
Unajua nini? Instagram una comment ni wengi. Sasa naona wengi sana wameanza kufuata njia zangu.
Kufuata njia zako.
Mimi nishafika kule. Mimi nilipo hamna mtoto ambaye anaweza kufika. Mimi na comment watu wanajua, mimi na comment ile mambo yangu, nifanye biashara zangu na vitu watu wafurahi. Mimi napenda watu wafurahi. Unaona comment watu wanacheka, wewe unaona. Mimi ni comment watu 1000 wanaweza comment. Ila mimi comment yangu tu. Lazima uone utofauti pale. Kuona maneno yangu ambayo mimi huwa nayabuni na comment watu wafurahi. Na mimi nipata sema hata sema labda biashara yangu kwa sababu ya comment zangu. Kwa watu wengine kwa pesa comment zangu hivi na hivi, anaagiza nguo nini. Watu wengine wako nje ya nchi wanapenda comment zangu, yani comment zangu zinafanya watu wengi wanione. Wengine wanataka kunipenda, yani naishi vizuri.
Na ukichelewa kucomment wanakuulizia.
Wananiita kabisa mimi.
Tena wanakuita kabisa, unamuona kabisa Cox uko wapi jamani?
Hadi simu napigiwa.
Mbona Cox simuoni hapa kwenye comment? Kwa hiyo kuna watu wanapenda ila
Hadi simu napigiwa. Wengi sana wanapenda, wanaochukia ni wachache ambao wananichukia mimi Cox. Sasa sijui kwa nini wananichukia. So mimi sijamchukia mtu. Mimi sidharau mtu, napenda kila mtu, naheshimu kila mtu. Ila watu wananichukia. Ila mimi napenda na watu wengi, hicho nashukuru Mungu. Kwa hiyo kinichukia kimpango wako. Wale wanapenda wale
Eti betri limevimba. Kia Mungu na mtume ka hatari.
Kwa hivyo tu watu wanapenda comment zangu, mimi nashukuru. Watu wananipenda wengi.
Okay. Kingine ambacho unakipenda zaidi, yani ukiachana na wasokupenda, wasopenda na vitu kama hivyo, kingine ambacho wewe unakipenda zaidi yani kupitia mtandao wa Insta. Hivi siku ukisikia Instagram imefungiwa itakuwaje?
Insta wamefunga.
Sio kufungiwa tu. Juzi kati hapa naona Instagram kama walitikisa mitandao yao hii. Zikawa zinajilog out. Mimi sikuwa niliamka usiku saa 8. Nienda Sinza kwa mtu wewe. Kwanza mimi siposhika simu watu wanaonijua.
Tunarejea.
FM.
Kwa 600 tunaipata. Pepsi mwamba wao, ai Pepsi mwamba wao, haujui. Oh Pepsi mwamba wao, ai Pepsi mwamba wao, kwa 600 tunaipata, kwa 600 tunaipata. Unaburudika na kiunaikata, unaburudika na kiunaikata. Chukua, chukua, chukua yako, chukua, chukua hii, chukua Pepsi yako, chukua, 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 chukua yako, chukua, chukua hii, chukua Pepsi yako, chukua.
Pepsi mwamba wao, ai Pepsi mwamba wao, haujui. Oh Pepsi mwamba wao, ai Pepsi mwamba wao.
Kurupuka suka acha shuka, kanyaga twende. Baada ya uzinduzi wa Dodoma NBC Marathon 2024, sasa nini tena? Ni muda wa kusherekea, kufurahi na kujumuika kwa pamoja na familia ya NBC Marathon.
Bonanza.
Tunavuta pumzi, tunapasha misuli pamoja, tujisajili kuelekea kwenye kilele cha Dodoma NBC Marathon. Sasa mchongo mzima uko hivi, tukianzia Magufuli Hostel.
Tutaanza na jogging
Hapo ndio itakuwa mchaka mchaka mpaka Tabata Bima jamani. Na baada ya mbio tutapoza mili, tutapoza misuli. Yes, yes. Na baada ya hapo sasa, mama yangu ni bonge moja la burudani, yani burudani haswa ambayo itafanyika ndani ya Small Planet Tabata, all the way from WCB Wasafi. Ameitwa sana na kusema si
Nasema si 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 ai mama si.
Zuchu ndani ya Small Planet Tabata. Ni Jumamosi ya tarehe 22 ya mwezi wa 6 2024. Ni kwa kiingilio cha shilingi
5,000 tu.
NBC Dodoma Marathon
2024, Kata Wese, okoa maisha.
Okay.
Kata Wese, okoa maisha.
Okoa maisha. Tuko na kinywaji safi kabisa cha Pepsi ambacho kinapatikana madukani kote nchini Tanzania kwenye chupa glasi yenye mililita 350 kwa shilingi 600 tu. Na sasa ikamata ukiwa unapata chakula chako cha mchana, basi unakunywa Pepsi yako baridi, na Pepsi wanakuambia mwamba wao.
Mwamba wao.
Cox, cha mwisho kabisa cha kuambia Watanzania.
Ndio hivyo tu, mimi nawapenda wote wanaonipenda, nafurahi sana, naona upendo wao kwenye biashara yangu, kwenye vitu vyangu vingi. Ndio mimi napenda sana mitandao, sababu mambo yangu mengi yako mitandaoni. Juzi mtu aliniuliza eti, mbona watu wanashinda Instagram, huna kazi? Ni kwa Instagram ndo ofisi yangu, nimejenga huko Instagram.
Ndio.
Na viwanja Instagram.
Sawa sawa.
Instagram ndio nyumbani kwangu, kwa hiyo nawapenda watu wote, simchukii mtu. Kwa hata wanaonichukia wanajisumbua tu.
Una familia?
Na familia ndio.
Una mke?
Na watoto.
Wanga?
Watatu.
Ah, una mke na watoto watatu.
Watatu.
Yeah, na watoto.
Ah, kiboko kabisa.
Shabiki wa Simba huyu bwana.
Wangekuwa wanne, moja bahati mbaya, nadhani unakumbuka.
Ah, nakumbuka hiyo, pole sana ndugu yangu.
Bana, kabla hajamaliza hapo, Cox wewe shabiki mkubwa sana wa Simba. Na tumefanya vibaya sana msimu huu. Hao wote tulikuwa nao ni uto hao, umeelewa vizuri. Sasa hapo hebu kwa haraka haraka tunapitisha nani panga kwa nani? Kwa haraka haraka
Sasa anamwambia yeye tena.
Sasa unamwambia yeye, mbona anataka kugombanisha tena na
Juzi wamefungiwa, sina mimi nikafungiwa.
Mashabiki wamefungiwa.
Kina Agesi
Hamna, unatoa tu maoni yako.
Pale Jobe, Freddy, Saido tayari.
Aondoke. Aondoke.
Ai, Freddy mwacheni bwana.
Nani mwingine?
Akapumzike kwanza.
Akapumzike.
Mmezidi mashabiki wa Simba.
Kuna wengine wazawa zawa.
La Kredi.
Nani?
La Kredi Ayubu.
Ayubu asiondoke.
Asiondoke.
Ayubu asiondoke.
Inonga vipi?
Aondoke.
Inonga aondoke.
Aondoke akapumzike.
Ngoma.
Asiondoke.
Babakar.
Akapumzike.
Nani Kennedy Juma?
Akapumzike.
Mohamed Hussein.
Awe asiondoke ndugu yangu.
Shomari.
Akapumzike.
Akapumzike.
Umri umeenda.
Hussein Kazi.
Wamtoe kwa mkopo.
Wamtoe kwa mkopo.
Kazi wamwache bwana.
Wamtoe kwa mkopo.
Wamtoe kwa mkopo.
Uzoefu.
Kibu bado.
Kibu bado yupo yule. Tumwangalie na kipindi hiki.
Chama anatusumbua, aondoke abaki?
Yule kidogo yule. Ila asiondoke ndugu yangu.
Asiondoke.
Asiondoke.
Tutapata aibu hapa mjini.
Atapata aibu. Na akienda upande wa pili da. Bora aende kwa aondoke, aende kwa wasirudi tena hapa Tanzania.
Asirudi Tanzania.
Sababu akienda Atakuwa ya Mkude.
kwa hiyo hamtaki aende Yanga tu.
Akienda Yanga atakuwa Mkude.
Atakuwa Mkude akifanya vizuri tu tunaanza kuchambua sisi. Mlimwacha mumtunzi.
Miquissone Apumzike.
akapumzike. Apumzike.
Okay.
Haya jamani, wenye Simba yao wamesema mambo yao yamekwisha. Sisi tunakushukuru sana COXDAWAYAO. Mwenyezi Mungu akuendelee na kukupigania kwenye kazi zako na mambo mengine yaende, au sio?